In the wake of the recent terror attack in Mandera County that claimed the lives of 12 people, the government will build a border wall to stem infiltration by criminal elements from neighboring Somalia.
Serikali imejitolea kuweza kuimarisha na kukimbiza ujenzi wa ukuta ambao hivi siku za karibuni baadhi ya viongozi wetu wakiongozwa na gavana walitoa tetesi kwa serikali wakiomba kwamba yafaa ifikiriwe huu mradi uweze kukimbizwa.
At a meeting with local leaders and clan elders, Mandera County Commissioner Frederick Shisia said the wall will support security agencies in their efforts to effectively combat terrorism.
Hata kama tunaweza kukamilisha kilomita 30 kutoka BP1, hii itakuja kusaidia kuimarisha hali ya usalama katika town ya Mandera. Na ninavyoongea saa hizi kuna Major General ambaye ametumwa katika sehemu hii. Huu mradi sasa utasimamiwa na jeshi letu KDF, na ametuahidi ya kwamba mnamo siku 40, 75 zijazo kutokea kesho watakuwa tayari wamejenga kilomita 30 kutoka BP1.
Local leaders welcomed the move by the government to impose a dusk to dawn curfew in the county following Monday's night attack by suspected Al-Shabaab militants and vowed to work with the authorities in smoking out those harboring terrorists.
Sisi wakazi wa Mandera tuko na serikali bega kwa bega. Chochote ambaye serikali anaona ni mzuri pamoja na sisi tuko tayari.
Sisi tumekaribisha hiyo curfew kwanza, tuko na nyinyi, tutakamata na nyinyi kila kitu, hata kama we nataka guard, sisi tuko na wewe, hata kama tutaenda na nini na panga yetu.
The 2-month curfew in Mandera town and its environs covers Mandera town, Omar Jilo, Arabia, Fino, Lafey Kotulo and Alwak. Extends to 20 kilometers from the Kenya-Somalia border.